Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa, karibuni katika mtaa wa Nzovwe. Mtaa wa Nzovwe umeunganishwa pamoja na makanisa manne ambayo ni Nzovwe, Maranatha, Itende pamoja na Kalobe. Katika siku ya leo tumewaletea nishani zifuatazo. Nishani ya ukambikaji sehemu ya mafundo, lakini pia tumewaletea nishani ya ususi pamoja na nishani ya umeme. Kwa kwanza kabisa tutaanza na nishani ya ukambikaji sehemu ya mafundo. Mbele yetu hapa ni ubao ambao tumeorodhesha mafundo ambayo tuliojifunza, lakini pia katika ubao huu haya mafundo tumeyafunga si wenyewe pamoja na tunazijua kazi zake. Kwa kuanza kabisa ningependa kulianza fundo ambalo tumejifunza ni fundo linaloitwa slip knot. Slip knot ni fundo ambalo husaidia katika kufunga vifurushi, lakini pia husaidia katika kufunga viatu. Linafunga viatu au vifurushi kwa sababu ni rahisi kufunguka. Lakini pia kuna fundo linaitwa taut line hitch. Ili fundo linasaidia katika kutengeneza matenti. Bila ili fundo ili hapa hatuwezi tukatengeneza matenti.
Fundo inayofuata ni fundo ya sheep shank knot ambalo ndio hili hapa. Matumizi yake pale tukiwa kambini kunakuwa na kamba ndefu, hivyo kama tunahitaji wa kufupisha kamba tunaweza tukatumia fundo ya sheep shank knot, na pia huzuia kamba kuteleza. Fundo lingine linalofuata linaitwa timber hitch. Matumizi yake husaidia kuvutia magogo ambalo ndio hili hapa. Na fundo lingine linalofuata ni two half hitch. Two half hitch matumizi yake hutumika kufungia mabegi pale tukiwa kambini au nguo. Hutumika kufunga kamba kwenye miti au nguzo, na pia hutumika kuunganisha kamba mbili zisizofanana.
Wanachama wa mtaa wa Nzovwe, na inaelezea, inajaribu kuonesha matumizi ya umeme wa majumbani. Ndio.
Ndugu mgeni rasmi, niko mbele yako kukuelezea aina za sakiti. Kuna aina kuu mbili za sakiti ambazo ni sakiti sambamba na sakiti mfuatano. Mbele yako tumetengeneza aina mbili za ambazo ni sakiti sambamba na sakiti mfuatano. Sakiti sambamba ni hizi hapa na sakiti mfuatano ni hizi hapa. Na huu mfumo unaitwa master switch. Master switch ni au switch kuu ni hii hapa ambayo inaongoza switch zingine, ambayo ukiwasha hapa na huku unaweza ukaicontrol. Ukiwasha huku inawaka huku na huku ukiwasha, lakini ukizima huku hata ukiwasha huku haiwezi. Na matumizi ya master switch yanatumika maeneo mbalimbali ambayo ni mbalimbali kama vile nyumbani au eneo lenye watu wengi kama makambini au kwenye makongamano ambayo mtu anaona usumbufu kwamba mfano maeneo ya mchana ambapo anaona wanaweza wakachezea na anaweza akazima huku wasichezee na wasiweze kuharibu vifaa vyake vya umeme ambavyo akizima huku na hii switch master switch inafichwa ambapo muhusika anaweza kupaona.
Halo. Ili meza kuu tunawakaribisha kwa ajili ya chakula.
Na hii hapa ni sakiti mfuatano ambayo hasara za hii sakiti mfuatano ikiharibika taa moja wapo hapa au ikiungua na taa nyingine huku haziwezi zikawaka. Mfano hapa imeungua taa moja haziwezi zikawaka.
Ndugu mgeni rasmi, niko mbele yako kuelezea umeme wa sola. Kwa jina lingine unaitwa DC. Huu umeme wa DC, direct current au umeme wa moja kwa moja. Huu umeme chanzo chake kikuu ni mwanga wa jua. Tusipopata mwanga wa jua, kwa mfano pale tumeweka sola, tukiweka pale sola, mwanga wa jua ukipiga pale unasababisha msukumo wa elektroni kuleta moja kwa moja katika hivi vifaa vyetu vya umeme. Kwa hiyo hapa ndo tunaona tuna taa hapa. Hii ina volti 12 na ile ina volti 12. Tuna kichajia simu hapa, na hapa tuna sehemu ya kuwashia. Hii hapa ukiwasha hapa moja kwa moja umeme unaleta. Asanteni.
Nipo mbele yako hapa na hii hapa taa inatumia Sola ni ya kushika mkononi, ukiona hapa nikiweka hivi inawaka, hivi inawaka, na ina betri ndani kwa ndani. Asante.
Na pia ndugu mgeni rasmi, katika huu umeme wetu wa AC katika mazingira yetu una wastani wa 220 na kuendelea. Tunaweza tukapima hivi. Kwa kuwa hapa tunapima AC, tunapima volt ya AC ni hii hapa ambayo tunageuzia, ambayo ni 750, kwa sababu unapoanzia 220 wiano wake unazidi izidi kiwango kile cha ile 220 ili ifidie zile zilizopotea hapa kwenye 200. Kwa hiyo unapokuja una wapi? Kwa hiyo kiwango hapo ni 195 volt. Unaweza ukajaribu
Walikuwa wameweka hapa.
hapa hivi. Na hapo ni hatari, ukigusa mkono unaweza ukapigwa 192. Kuna mzunguko wa umeme, ndio maana
Mzunguko ambao haujaweka sawa.
zinaweza zikapanda au zikapungua kulingana na utumiaji wa umeme.
Naishia pale pale 195.
Ndio. Asante.
Nashukuru sana na ninashukuru wote hapa mmepata nishani ya umeme? Hapana, ambao bado wanaendelea kujifunza darasa la nishani hiyo, nishani ya umeme. Okay. Tunashukuru, nafikiri aliyepata ni mmoja tu. Ya, ni hii hapa naona umeitendea haki na tunakupongeza kwamba kile ulichojifunza umekiweka katika vitendo. Tunakuombea, tunaombea na wenzio ambao watahitaji kufanya hii nishani. Mkishaipata mtakuwa mnafanya vitu vya namna hii. Naamini kwamba wakati mwingine kunaweza kutokea shida kidogo nyumbani kwa masuala madogo madogo ya umeme mkaweza kurekebisha. Mungu awabariki sana.